Amepotelea kwenye vibanda vya walevi na madanguro ya walalahoi. Fafanua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Tambua maudhui katika dondoo hili, alama 6. Fafanua umuhimu wa mrejeleo wa dondoo hili katika riwaya, alama 10. Haya ni maneno ya Sagilu, anamsemea Mangwasha. Walikuwa wapi? Walikuwa nyumbani kwa Mangwasha. Kiini ni kwamba mzee Sagilu alikuwa amekuja kumfahamisha Mangwasha alikokuwa mmewe. Alipokuwa akimbugudhi Mangwasha. Kwa sababu gani? Alikuwa amemkataa, alikuwa amekataa usuhuba naye, hivyo akaja kumwambia ungekuwa unafanywa hili na hili, unaishi katika makasri yanayolindwa na majeshi, si kwenye maganga hayo, ungekuwa unatumikiwa na vijakazi, unakohoa, wanakuangukia. Lakini sasa ukamchukua mlevi ambaye amepotelea kwenye vibanda vya walevi na madanguro ya walala hoi. Ukienda huko hutamkosa. Ukiangalia maudhui yanayojitokeza pale, kuna maudhui ya ulevi. Amepotelea kwenye vibanda vya walevi na madanguro ya walalahoi. Kuna ulitima, madanguro. Walalahoi inamaanisha ni watu wasionavyo. Pia kuna upotovu. Pia kuna upotovu unaojitokeleza kutokana na pesa anazozitumia Mrima kulewa zilikuwa ni hongo aliyopewa na mzee Sagilu. Umuhimu wa Mrima ni mwingi. Kwa mfano ametumiwa kuonyesha kuwepo kwa utamaduni wa ubabe dume miongoni mwa vijana katika jamii ya leo anaposema kuhusu unajua mila haziruhusu. Pia ametumiwa kuonyesha madhara ya ulevi na anasa katika asasi ya ndoa. Kwa mfano unapata kwamba umeitelekeza familia yako. Pia ametumiwa kuonyesha jinsi vijana wa kizazi cha sasa wanavyoweza kushawishika na pesa kwa urahisi na haijalishi njia wanazotumia kuzipata. Yeye anasema kwamba bora mradi kuna pesa. Alafu pia ametumiwa kuonyesha jinsi pesa zinavyoweza kubadilisha mtu kitabia. Aliyekuwa mzuri anaanza kubadilika. Pia anaonyesha sifa za wahusika wengine, kama Mangwasha ambaye ni muongo. Anapomuuliza maswali anamwambia sio hivyo. Pia anatumika kuonyesha sifa za wahusika kama Sagilu ambaye ni mfisadi, anaendeleza maudhui ya ufisadi anapokubali hongo. Anatumiwa kuendeleza maudhui ya ulezi. Anapoonyesha watoto wake kazi. Anatumiwa kama kiakisi cha watu katika jamii ambao hawajawajibikia familia zao, hivi kwamba ile jadi ya kuwa kichwa haifanyiki tena. Pia ametumiwa katika ujenzi wa ploti kwa sababu kutokana na vitusha anavyofanya, mara yu majani, mara yu afisini, ndio anafanya mambo. Pia anatumika kuonyesha ukweli wa methali, mui huwa mwema. Kumbuka mwanzo alikuwa mzuri, akawa mui, tena akawa mwema, akabadilika. Pia kupitia kwake tunaona sifa za mtu kama Lonare ambaye ni mpenda haki. Anasema kwamba hongo aliyopewa Mrima lazima ingerejeshwa kwa Sagilu. Kufikia hapo nadhani umeweza kujifunza. Imekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Usisahau kucomment kwenye comment section, subscribe, like and share.